Gharama kwa wanatuelekeza mambo ambayo hatuwezi kufanikiwa na wanatufundisha mambo ambayo hayawezi kuwa msaada kwetu. Kwa fuata sheria na kanuni, mtafute mtu kwenye hii dunia unayemwamini na roho yako ikathibitisha huyu atanivusha. Maisha hayataki mihemuko kaka. Maisha yanataka sheria na kanuni. Treni haiwezi kupita Mwenge, sio sheria yake, sio kanuni yake. Umeelewa vizuri eh? Iko hivyo, iko hivyo. Hakuna bahari Morogoro. Kwa hiyo ukiiweka meli pale umeiweka tu iwe mapambo, wanyee kunguru na bata, kwa sababu dunia inaongozwa kwa sheria na kanuni. Kuchinja ni babu zetu walifanya, na babu yetu sisi ni mmoja, baba yetu wa imani ni nani? Ibrahimu alifanya. Ndio maana Yesu alipokuja duniani hakuacha, na yeye akaendelea kufanya. Ni ahadi. Kwa kuna ahadi nyinyi mtazisikia hadi mnaingia kaburini, kwa sababu hamzifuati, mnakiremishwa. Ndio maana walokole wengi masikini wana maisha magumu sana sana, wanasubiri kwenda mbinguni peke yake, kitu ambacho Yesu hakuja kutuambia twende mbinguni peke yake. Alituambia tuna asilimia zetu 100 duniani na mbinguni uzima milele. Tukipanda madhabahuni tunawaeleza watu namna ambavyo Mungu atawapa magari, wakati kuna watu ambao hawajaokoka wanayo magari zaidi ya 100. Mtu ana magari 10,000, unamwambia aokoke apate gari gani sasa? Kwa Yesu kuna kila kitu, njoo uokoke upate nyumba. Ana apartment 300. Sasa aje kuokoka apate nyumba ya nini? Kwa wahubiri tuna injili ambazo haziwezi kuwafanya watu wakampenda huyu Yesu. Na ilifanya kazi na inafanya kazi. Amina.
Amen.
Kwa hiyo kutozijua neema za Mungu ni ile hali tu ya Mungu hakutaka kukufunulia kwa wakati, lakini neema yake ipo, uwezo wake upo, umungu wake upo. Ndio maana akaumba kila kitu kabla chochote kuwapo. Sasa makofi kwa Mungu aliye hai, mtu wa Mungu hapo. Akanambia, okay. Ambia, okay. Kwa hiyo sasa hawa watu wa sasa hivi hawa ambao hawaendi kanisani na hawaendi msikitini lakini wana mafanikio, inakuwaje? Nikamwambia hao wako aina tatu. Wako wanaokwenda kwa ibilisi na wako ambao Mungu anawasaidia bila wao kujua. Kwa sababu kitu hiki kimoja, ukisali au usiposali bado wewe ni wa Mungu. Ukiamini na usipoamini bado umeumbwa na Mungu. Kwa kuto kuamini kwako hakumfanyi Mungu kwamba hajakuumba. Ona makofi unaonipigia, sidhani kama ni makofi yangu. Maybe kuna mtu mwingine unampigia hayo makofi. Weka andiko hapo. Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze, kukujaribu, kuyajua yaliyo moyoni mwako. Kuna kujaribiwa. Unataka kuwa kiongozi, hamna majaribu, kuna kujaribiwa. Kiongozi yoyote duniani lazima awe na nini? Na majaribu katika utawala alionao. Kila kiongozi yoyote duniani ana wakati wake wa majaribu. Yoyote, nimesema yoyote duniani ana wakati wake wa majaribu. Inategemea sasa jaribu lake atalichukuliaje, njia zipi ambazo atazitumia kuhakikisha jaribu alilonalo anapita. Jaribu haliwezi kupita kabla ya jaribu kupita. Huwezi kunywa maji kwenye mdomo. Hakuna ndoa watu wanafunga hawajapitia kwenye mitikisiko ya mahusiano. 90% kama sio 100, watu wote wanaofunga ndoa kila mmoja anakuwa na jeraha alipotoka huko. Kwa hiyo mnaingia kwenye ndoa, la kwanza mnaanza kufanyaje? Mnaanza kupona majeraha. Unamwangalia huyu mbona kama ana yale ya yule, na wewe na yeye anakuangalia mbona kama ana ya yule. Mnapona majeraha. Mkishapona majeraha ndio mnaanza kuishi. Kwa hiyo kwenye ndoa mwaka wa kwanza hakuna upendo, kunakuwa ni mwaka wa majeraha.
Tunaita operation. Mungu anawaunganisha sasa. Msukuma na nani? Na Mkiela, mtu kutoka Mbeya. Mnaunganishwa kuwa mtu huyu mmoja. Mwaka wa kwanza wa ndoa sio mwaka wa mapenzi, ni uongo. Ndio maana watu kwenye harusi pale pale kwenye send off, pale pale kwenye ukumbi mnagombana. Watu wanaruka, huyo ni chaguo langu. Wewe umekaa hivi. Huyu aliyekukumbatia ni nani? Umeanza mambo yako kimalaya, si ndio? Utaniambia baadaye. Yaani nakwambia ukweli. Ndio maana ndoa nyingi watu wanafunga ndoa, wiki moja imefanyaje? Imevunjika. Kwa sababu watu hawajui mwaka mmoja wa ndoa ni mwaka wa nini? Wa operation, ni mwaka wa kupona maumivu. Kwamba sikujua huyu mwanaume kama nitapeli nye. Nimeolewa na tapeli, Mungu wangu. So unakuwa unatafakari, nafanyaje, nimwache? Ukiangalia uzito wa ile harusi, ukiangalia ndugu, ndio maana ni hatari sana watu wanaoana, alafu nyinyi ndugu mnakuja kujazana pale. Rudi nyumbani, rudi kijijini. Nataka nikae mwezi mmoja hapo kwa mwanangu, nisikilizie. Usikilizie nini? Jamaa kumbe ongo lina mtoto nje. Mke wake alikuwa hajui. Kabla ya kufunga ndoa amemwambia sina mtu. Baada ya kufunga ndoa anamwambia ukweli sasa, bwana mimi nina, kwa sababu kashika simu kakuta toto lina bichwa kama la IPA. Huu vipi? Huyu anambia mke wangu bwana, mimi naomba tu nakwambia ukweli, sisi wanaume hatuongeage vitu vyote vya ukweli wakati wa ndoa. Umeelewa vizuri? Mama yenu mwenyewe aliniuliza, wewe hujawahi kuwa na mahusiano? Ambaye sijawahi kufanya chochote. Yani mimi sijawahi, yani nafikiria hiyo honeymoon nitaingiaje, nitakuangaliaje? Yani ni kama vile ndio unakwenda kunizindua tu mimi. Sema amina Niki.
Amina.
Wanawashauri sana watu. Baada ya harusi, panda gari kimbinyiko, rudi kwenu. Umenielewa shangazi? Mama Kimario, umenielewa? Panda haraka, panda haraka, rudi, rudi, rudi Moshi haraka. Waache wagombane, ni muda wa kugombana ule. Kwa sababu ulimwambia wewe ni system. Haya mume wangu, upo kitengo gani? Nimekwambia ni system ya genge na genge mimi. Hey, nishapigwa. Sasa hawezi mnacheka. Wanaume ni waongo, hajawahi kutokea. System ya genge sasa si system tu hii, uielewe. Hii ndio system yangu ya kupata risk. Kumbe ana genge. Ila alimwambia mwanzo yeye ni system. Kwa dada anajua tu yuko na afisa wa Ikulu. Kwa hiyo ule wakati anatafakari, tuachane, nitafute mtu wa kumueleza ukweli kuhusu huyu mwanaume kwamba alinidanganya. Ule wakati ambao anaendelea kukaa na wewe, na wewe mnakuwa wote, mnalala, mnaamka, jasho linazoeana, roho zinafanyaje, zinazoeana. Mungu anaanza kuwatengeneza sasa kwa kitu hiki kimoja. Kwa anajishtukia mwaka umeisha, pa kazoea ile tabia. Ndio maana kuna wanawake unajiuliza, hivi umewezaje kuishi na huyu mwanaume? Alikuja dada mmoja pale, amba baba, mimi nina pasi 12 kwenye mgongo. Kama huamini nikutolea, mbea usivue, usivue, usivue. Ana pasi, yani jamaa anampigaga pasi. Akikasirika anampiga pasi kwenye mgongo. Sasa ni mwanamke gani mzazi atakayekubali mwanae apigwe pasi? Ataambia kama ni ndoa, rudi nyumbani. Lakini mwaka mmoja umepita, kidonda kimefanyaje? Kimepona. Hawajawa tena wawili, amekuwa mmoja. Kwa hiyo koma kuingilia mahusiano ya watu, utashushuliwa. Kama mimi sitakagi sana maushauri ya ndoa, mimi siyapendi. Nenda kwa IPM. Nishamshauri mtu mimi nikaumia. Kaja pale kaka, kanielezea mambo ya yule mwanamke, kana nikamwambia basi sikiza. Wewe tafuta mwanamke unayempenda.
So umeniambia yeye ni mfupi, yeye basi tafuta mwanamke. Wewe umesema nataka mrefu, ndio. Basi tafuta mwanamke mrefu. Mbona wamejaa tu? Na wakuta jioni wameshikana. Na wanapita njia ile ile ninayopita. Nilitafuta mgomba ulipo nijifiche.